Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, moja ya vita ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ule mzozo ambao unaendelea huko Israeli, lakini pia na mataifa mbalimbali, dola mbalimbali za Kiislamu ikiwemo Lebanon, lakini pia Palestina. Tunafahamu ni moja kati ya mzozo ambao umekuwa ni mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, ukiendelewa kuripotiwa kila baada ya dakika kuhusiana na machafuko ambayo yanaendelea kutekelezwa katika pande zote mbili. Lakini ukiachilia mbali ule mzozo ambao unaendelea kule Israeli, lakini tunafahamu pia kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa na hoja mbalimbali zikiwekwa kuhusiana na mzozo huu hapo ambao umedumu kwa muda mrefu. Bana, katika pitapita zangu kupitia mitandao ya kijamii nakutana na hii hoja ambayo imewekwa kupitia mitandao ya kijamii yaani kwa nini Katari imeshindwa kuipatanisha Israeli na Hamas. Serikali ya Katari imesema inasitisha juhudi za kuleta makubaliano ya amani kati ya Israeli na Hamas kwa sababu pande zote mbili haziko tayari kupatana. Pia inaripotiwa kuwa inakabiliwa na shinikizo kutoka Marekani kwa kufunga ofisi ya Hamas nchini humo. Nchi hiyo ndogo na tajiri Mashariki ya Kati imekuwa ikipata ugumu wa kuleta makubaliano ya usitishaji wa mapigano katika mzozo wa sasa wa Israeli lakini pia na Hamas. Katari ni nchi ndogo katika Ghuba ya Uajemi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 11,600. Inauza kiasi kikubwa cha gesi asilia nje na mapato ya mtu mmoja mmoja ni ya sita kwa ukubwa duniani. Serikali ya nchi hiyo imekuwa mpatanishi wa kimataifa katika miongo miwili iliyopita. Imepatanisha, imesimamia mikataba kadhaa ya kusitisha mapigano kati ya pande zinazozozana Mashariki ya Kati, Ulaya na Afrika. Ilikuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya Israeli na Hamas kwa ajili ya kusitisha mapigano mwezi Novemba mwaka 2023, ambapo mateka wapatao 105 wa Israeli waliachiwa na wafungwa wapatao 240 wa Kipalestina nao waliweza kuachiwa. Mwaka 2020 Qatar ilileta makubaliano ya amani kati ya Taliban na Marekani ili kukomesha vita ya miongo miwili nchini Afghanistan. Hilo lilipelekea Marekani na washirika wake kuondoa majeshi yao na Taliban kuchukua mamlaka katika nchi hiyo. Qatar pia ilifanya kazi kama mpatanishi katika makubaliano ya kubadilishana wafungwa kati ya Marekani na Iran ya mwaka 2023. Mwaka huo huo ilifanya upatanishi kati ya Urusi na Ukraine ili kurejeshwa watoto wa Ukraine ambao walichukuliwa kutoka Ukraine na kupelekwa Urusi wakati wa mzozo unaendelea. Mwaka 2022 Qatar ilisimamia usitishaji wa vita kati ya serikali ya Chad na makundi 40 ya upinzani, na mwaka 2010 ilisimamia makubaliano ya amani kati ya serikali ya Sudani na makundi yenye silaha katika jimbo la magharibi la Darfur. Serikali ya Qatar imeandika katika katiba yake juu ya jukumu la nchi hiyo la kuwa mleta amani duniani kote. Kifungu cha 7 kinasema msingi wa sera ya mambo ya nje ya serikali ni kuimarisha amani na usalama wa kimataifa kwa kuhimiza utatuzi wa migogoro ya kimataifa kwa njia ya amani. Sio tu kwamba Katari ni mshirika wa karibu wa Marekani na inahifadhi maelfu ya wanajeshi wake katika kambi ya anga ya Al Udeid, pia imeruhusu makundi yenye itikadi kali kama vile Taliban na Hamas kuanzisha ofisi ndani ya nchi hiyo. Hilo linawezesha nchi hiyo kufanya kazi kama daraja kati ya wanasiasa ambao hawawezi kuzungumza moja kwa moja, kulingana na Daktari Aria kutoka Royal United Service, taasisi ya fikra huria yenye makao yake makuu nchini Uingereza. Katari iko katika nafasi nzuri ya kufikia vikundi kama vile Taliban na Hamas kwa sababu hawajawahi kugombana nao, anasema. Na kwa sababu ya uwepo wa jeshi la Marekani, wawakilishi wa makundi haya wanajiona wako salama huko Doha. Wanahisi wanaweza kujadiliana kwa usalama bila ya majaribio ya mauaji. Daktari Sanam Vakil wa taasisi ya Fikra Huria yenye makao yake makuu nchini Uingereza, Chatham House, anasema kuwa mpatanishi wa amani kunaifanya Katari kuwa muhimu kwa Marekani na ina maana kwamba ina ushawishi katika nchi za Magharibi. Katari ina timu ya wanadiplomasia ambao wamefunzwa kusimamia mazungumzo ya amani, anasema Daktari Vakil. Hata hivyo, Anasema si mara zote wameweza kuzishawishi pande zinazozozana kufanya mapatano ya amani au kusitisha mapigano ya kudumu. Qatar inafanya vyema katika kuzileta pamoja pande mbili za mzozo zenye kutaka amani wakati wa mwisho wa mzozo na vurugu unapofikia, anasema. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar inasema inasitisha juhudi zake za kuwa mpatanishi kati ya Israeli lakini pia na Hamas. Hata hivyo, imetupilia mbali ripoti kwamba itafunga ofisi ya Hamas mjini Doha. Serikali ya Israeli kwa muda mrefu imekosoa Qatar ikisema inapendelea upande wa Hamas na kuleta kundi la kigaidi. Daktari Areya anasema serikali ya Qatar iliwaalika viongozi wa Hamas kuweka ofisi zao huko kutokana na Damascus baada ya kutofautiana na serikali ya Syria mwaka 2012. Walifanya hivyo kwa ushirikiano na Wamarekani na pia na pengine Israeli. Anasema Qatar ilisaidia Israeli na Hamas kukubaliana kusitisha mapigano katika mizozo ya nyuma, lakini ilikuwa ni katika kipindi ambacho pande zote mbili zilikataa kurejea hali ya utulivu. Wakati huu hali ni tofauti, anasema Daktari Vakil. Serikali ya Israeli inataka kuhakikisha usalama wake zaidi kuliko inavyotaka amani. Kuendelea na vita kutasaidia kufikia malengo yake. Hamas inataka amani ili iendelee kuwepo. Kumekuwa na uvumi kwamba Hamas huenda ikaondoka Qatar na kuhamisha ofisi zake Uturuki au Iran, lakini Daktari Aria anasema Qatar ndiyo mahali salama zaidi kwa viongozi wake kukaa. Ismail anasema alipoondoka Doha na kwenda Iran aliuawa na vikosi vya Israel haraka, anasema. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wengi sasa hivi wanaanza kunyoshea mikono Katari kwamba tumefahamu Katari ni mpatanishi kwa mataifa mbalimbali ambayo yameingia katika mizozo, lakini kwa nini linapokuja suala la kuleta upatanishi kati ya Hamas lakini pia na Israeli kunakuwa kuna some challenge ambazo zinatokea, na mpaka sasa hivi tunafahamu Katari sasa wameamua kukaa pembeni. Mbona kama mambo ni magumu hivi, so wameamua kukaa pembeni. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na zile taarifa za kimataifa ambazo zinaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii.